Ni siku nyingine njema tena, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amekuwa ngao na msaada wangu wa karibu sana. Ninamshukuru kwa ubali ambao amenileta na ninamshukuru kwa mahali ambapo ninaelekea na yeye. Bwana apewe sifa. Leo tunayo mafundisho na Mungu amenipatia grace. Siku ya leo nataka nifundishe, na ninataka nifundishe juu ya mtu kuwa mtu asiye wa kawaida, yaani kujitambua, kujielewa na kuchukua nafasi yako. Nasema tena, kujitambua, kujielewa na kuchukua nafasi yako. Na jambo lingine ambalo ninaweza nikasema ni ya kwamba kukubali, kukubali. Maana katika maisha haya ni lazima uweze kufika mahali na kukubali vile mambo yalivyo. Kuna watu wengi ambao Mungu yuwataka kusaidia, lakini wao wenyewe hawajakubali kusaidika. Na jambo lingine, wao wenyewe hawajajikubali na hawajakubali ya kwamba mambo hivi ndivyo yalivyo. Unajua, katika haya maisha ukitaka kila wakati kupata victory in your life, jambo la kwanza, angalia vile maisha yalivyo na ukubali. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kubali ya kwamba hili jambo ni kweli limetokea, hili jambo ni kweli limetendeka ama lilitendeka, na usikubali jambo lile ambalo lilitendeka likuzuilie kuiona kesho yako ama kuyafanya yaliyo mbele yako. Maana katika haya maisha nimekuja kuelewa ya kwamba watu wengi wale ambao Mungu ameita na watu wengi wale ambao Mungu anataka kutumia na watu wengi wale ambao Mungu amesimamisha, aidha ni katika jamii ili waweze kusaidia jamii zao, watu hawa lazima wapatane na pingamizi nyingi sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na siku moja nikaangalia nikaona Bible inasema ya kwamba majaribu ni mengi ya mwenye haki, lakini Bwana humuokoa tokana na yote. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukitaka kujua wewe ni mwenye haki ama unaandamana na Mungu, pima kipimo cha majaribu yako, utajua wewe ni mtu wa aina gani. Lakini ukiona ya kwamba hauna kitu inakusumbua, hauna majaribu, hauna matatizo katika maisha, hivyo ni kusema ya kwamba wewe ni mtu tu wa kawaida. Lakini mtu asiye wa kawaida anatokea kwa hii vita, anaingia kwa vita nyingine. Mungu waga hakubali yeye akae bila vita, na hata shetani hawezi kubali ukae bila vita. Praise the name of the Lord. Na ndio maana tunaitwa fighters. Ambia mwenzako kuwa fighter. Praise the name of the Lord. Ili ufight kwa ajili ya baraka yako, ufight kwa ajili ya baraka ya familia yako, ufight kwa ajili ya maisha yako kubadilika, na utangaze ya kwamba from today maisha yangu na maisha ya watu wetu haitakuwa hivi, na mimi ndiye nitasimama kwa hii familia mpaka nione kitu kimetendeka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ambia mwenzako kujijua na kujikubali na kuchukua hatua. Praise the name of the Lord. Kuna watu katika Bible, kabla sijaingia sana kwenye maandiko yale nataka kusoma, wanaitwa wanaukoma, na uanga tunazungumza sana juu yao. Wanaukoma ambao walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi wale walichukua hatua? Wasomaji wa Biblia walikuwa wanne. Hawa watu walijipata na shida moja wote pamoja, wakajipata wao wote wana struggle na kitu kimoja. Wakakaa chini wakaambiana, ai, hata tukikaa hapa tutakufa, labda tukiingia mjini tena watatuua, lakini hakuna haja ya kukaa hapa, twende kwenye kampi za maadui tuone kile Bwana atakachokifanya. Na wakachukua hatua. Praise the name of the Lord. Wana ukoma hawakugojea wapone wachukue hatua. Hebu salimia mwenzako, mwambie mambo mengine hutagojea. Praise the name of the Lord. Hautagojea eti ya kwamba upate pesa ndio uchukue hatua.
No, hautagojea ati matatizo yaishe ndio uchukue hatua. Praise the name of the Lord. There is time mtu anachukua hatua na ukoma wake. Yaani una matatizo ndio, kuna mambo unapitia ndio, kuna mambo familia yako inapitia ndio, lakini katikati ya haya mambo unaamua ya kwamba katikati ya haya nitamtumikia Mungu. Praise the name of the Lord. Familia yako, mahali unafanya kazi, kunaweza kukawa na matatizo. Kwa nyumba yako kunaweza kukawa na tatizo. In your life kunaweza kukawa na matatizo. Lakini ni jukumu lako kuamua ya kwamba katikati ya ukoma wangu I will serve my God. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Jambo la kwanza, wale watu walikubali ya kwamba tuko na ukoma, miguu yetu inauma, mikono yetu inauma, mwili wetu unauma, lakini lazima twende, lazima tuchukue hatua. Wakatiana nguvu, wakaambiana twende. Na walipochukua hatua na wakaanza kwenda, Bible inasema ya kwamba naye Mungu akafanya nini? Akaweka miguu yao mgurumo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Let me tell you, kama hujawahi soma Biblia hapo vizuri, watu hao wakiwa na ukoma, Mungu wakati walichukua hatua, sijui kana kwamba unajua hawa watu walitajirika wakiwa bado na ukoma. Amen. Bible inasema walipoenda kwenye kambi za Wasiria, hawa watu walitoroka, wakaacha dhahabu, wakaacha mali, hawa watu wakaja wakachukua. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo licha ya kuwa wana ukoma, kwa ajili ya hatua, utajiri ndio ulikuja kwanza. Kama ukoma uliisha, uliisha wakiwa matajiri. Praise the name of the Lord. Na hakuna tajiri ambaye anachukiwa hata akiwa namna gani. Usalimia mwenzako mwambie tajirika, chuki ziishe. Praise the name of the Lord. Lakini ili utajirike lazima uchukue hatua. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine hata sisi hatutumikii Bwana kwa sababu mambo yetu yote ni mazuri. Praise the name of the Lord. Hello. Naweza kuja hapa hata kutumika, na wakati mwingine hata hatusikizani na Mama Esther. Kwa maana tuna nyumba, tuna familia. Praise the name of the Lord. Lakini ule ukoma hauwezi ukazuilia ni mserve God. Hello. Hebu salimia mwenzako mwambie pamoja na ukoma wako tumikia Mungu. Msalimie na mkono wako mwambie please, pamoja na ukoma wako mtumikie Mungu. Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa kuna mambo unahitaji katika maisha yako na hayajatendeka, labda umeomba Mungu hajajibu maombi. Unajua kuna wakati Mungu huanga hajibu maombi, anataka tu uombe. Hata ukimwambia ajibu, anakwambia omba, wewe endelea na kuomba. Praise the name of the Lord. Endelea na kuomba mpaka maombi yajae mahali ambapo Mungu anahitaji. Na unaweza kuwa kwenye kipindi cha Mungu kutaka uombe. Kuna watu nao wanatakiwa wamtumikie Bwana. Na unaweza ukafikiria kwa sababu ulitumika jana ama mwezi uliokuwa umepita, Mungu atakubariki mwezi huo. Iwe baraka yako Mungu ameihesabia mwaka mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani the whole year uwe unatumika, hakuna kitu unaona, hakuna majibu unaona ya utumishi wako. But Mungu wetu hawezi akaisahau ile kazi uliyoifanya. Lazima ataikumbuka. Na akiikumbuka atakuja kuilipa. Praise the name of the Lord. Lazima Mungu siku moja atauliza, nani aliyepaka hii rangi? Siku moja Mungu atauliza, nani aliyeleta hii maua? Praise the name of the Lord. Nani aliyeleta hii chuma? One day Mungu atauliza. Na wakati atauliza, lazima atafanya jambo katika maisha ya huyo mtu. Praise the name of the Lord. Hebu ambia mwenzako, tumikia Bwana. Praise the name of the Lord. Na kukwazwa na wanadamu kusiwahi fanya ukose kumtumikia Mungu. Wale wanaandika andika hivyo, kwani ni pointi gani umegojea kama sio hiyo? Bwana asifiwe. Maana labda hata saa hii umekwazwa. Halo, Bwana asifiwe.
Labda ulikuwa na ushuhuda leo, labda ulikuwa uimbe wimbo leo, nikakuja kwa madhabahu kuhubiri kabla hujaimba. Sasa nimekukwaza. Lakini kukwazwa kusizuilie umtumikie Mungu. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingine ni vizuri uelewe ya kwamba lazima upitie mambo kama haya. Praise the name of the Lord. Inaweza kuwa kwenye jamii ama familia kuna amani, hii sikuzuilie kwenda kumtumikia Bwana. Hata labda ukitoka nyumbani kuna mambo yalitendeka, kuna maneno uliitwa jana, Bwana atukuzwe. Kazini, wengine unaambiwa hiyo kanisa yenu, hiyo kanisa yenu, huyo pasta wenu, hao washirika, Bwana atukuzwe. Hebu shika mkono wa mtu muombee kidogo tu, ambia Baba, saidia huyu, hata akikwazwa nataka nimuone ndani ya uwepo wako, hata akikwazwa, hata akipitia mambo gani, muombee kidogo tu, muombee kidogo tu. Father, in the name of Jesus, najua makwazo yatakuwa mengi katika nchi hii. Najua watu watakwaza wale wengine, najua watu watakwazana, najua tutakwazwa. Hili ni jambo la kawaida. Hii ni kama chakula kwa mtu ambaye anaenda mbinguni. Kukwazwa, Bwana wa mabwana, ni kama pumzi ya mtu ambaye anasafiri. Lakini tunaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utatupatia uwezo wa kusonga mbele pamoja na makwazo. Utasaidia kujipanga na makwazo ili Bwana tuweze kufikia kwenye mapenzi yako na kwenye hatima yetu, Bwana wa majeshi. Asubuhi ya leo Bwana, wasaidie watu hawa, nisaidie hata mimi Bwana wa mabwana, nsije nikazuilika kutumika mbele zako. In Jesus name. In Jesus name. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Katika maisha haya ni vizuri sana kukaa chini na kuangalia mambo yale unapitia na kutaka kujua kama mambo haya ni ya kawaida na kana kwamba kila mtu anapitia hali kama ile unapitia. Maana katika maisha haya inawezekana watu wasikusaidie kujijua. Inawezekana watu wasikusaidie kuelewa yale mambo yaliyo mbele yako. Bali wewe mwenyewe unaweza ukachukua hatua na kusema, I want to know what is going on in my life. Praise the name of the Lord. Nataka kujua kama haya maisha niko nayo ndio Mungu amepanga niwe nayo. Nataka kuelewa kama hii mizigo nimebeba hata ya familia ni mimi nafaa kuibeba. Tumsifu Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Nataka kuelewa kama ni jukumu langu hata kusomesha my brothers and my sisters. I want to know. I want to know the burden ambayo niko nayo, kama ni mpango wa Mungu ama ni shetani anafanya kazi in my life. Unajua shetani anaweza kuona 1000 inakuja pale ikusaidie, atengeneze kijambo katika familia yako kikule 700 ubake na 300, ama kitumie 1000 yako na kichukue ingine. Oh, my brother and my sister, it is very good kukaa chini na kutaka kujua. Hebu ambia mwenzako, chunguza wewe. Hebu angalie, mwambie, naona unafaa kuwa mbali kuliko hapa ulipo. Na ni mwoko alia, mtaongea, utaongea na huyo wako karibu na wewe. Na kama haongei unahama, unaenda kwa mtu mwingine atakuongelesha. Praise the name of the Lord. Hebu muangalie, mwambie, ninaona kuna mahali unafaa kuwa wewe. Mwambie hata vile umevaa. Ai. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu muangalie, muulize, umekula nyama siku ngapi wiki hii? Halo. Alafu msalimie, muulize, ulioga na sabuni gani? Mafuta ulijipaka gani? Praise the name of the Lord. Yaani kuna maisha tunaishi ambayo tunafaa tujiite mkutano na tujiulize, Truly, surely, haya ndiyo maisha Mungu alinileta duniani niishi. Praise the name of the Lord. Hello. Yani my sister, hata kama umeajiriwa kazi uko Nairobi ni sawa, lakini Mungu alikuita duniani ufulie watu nguo. Unataka kuniambia kwamba Mungu alikuumba wewe unafanya hiyo kazi? Mungu alikuumba ukae bila pesa? Praise the name of the Lord. Wapendwa, tunafaa kukaa mahali na kujiuliza maswali, maana tusipotaka kujua, wapendwa, tutaisha kabla hatujafikia hatima yetu. Ni vibaya sana ufike mbinguni upate Mungu alikuwa amekuumba uwe bilionea na ulikufa ukiwa maskini. Ni vibaya sana ufike mbinguni upate ya kwamba tumishi Steve, Mungu alipanga ukiwa na miaka labda 25 uwe na Prado, na saa hii hata bike hauna, hata ile ulikuwa nayo ulipeana. Praise the name of the Lord. It is very bad. Hello. Kwenye kitabu cha First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa kwanza 4 mstari wake wa 9, Bible inasema ya kwamba kuna kijana ambaye yeye mwenyewe alipitia mambo mazito na magumu, akataka kujua, hai, hii ni plani ya Mungu maishani mwangu nikae haya maisha. Bwana asifiwe. Jina yake alikuwa anaitwa nani? Jabez. Jabez wakati alikaa chini akaanza kuangalia maisha, na miaka ilikuwa imeenda ya Jabez, lakini wakati alitaka kujua Mungu alimfa, alitaka tu naye ajue. Mungu akiona unataka kutokea kwenye shimo, atawatuma watu walio na nguvu za kukutoa kwenye hilo shimo. Praise the name of the Lord. But tumesema kitu, lazima kwanza uelewe niko kwenye shimo na nimekubali niko kwenye shimo na ninataka kutoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi wakati mwingine huaga ninasema hivi ya kwamba Bible inasema it is true, wale ambao ni maskini waseme ni matajiri. Lakini utasemaje wewe ni tajiri na ni maskini? Hebu geukia mwenzako muulize, are you tajiri or are you poor? Huh? Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima ukubali ya kwamba mimi niko chini na ninataka kutoka chini niende juu. Hallelujah. Mimi nimelemewa, ninahitaji msaada. Halo. Jabez, maandiko yanasema alipokuwa anachunguza, mamake alimwambia, nikikuzaa nilipata uchungu sana, na ndio maana nikakuita Jabez. Your name means pain. Hello. Bwana asifiwe. Hebu salimia mwenzako muulize, your name means? Huh? Muulize, by the way, your name means? Praise the name of the Lord. Hello. Bwana asifiwe. Lazima uelewe jina lako unaitwa nani na linamaanisha nini. Kuna watu walio na majina mazuri kama akina Grace. Grace takuwa juu yake. Lakini mtu kama Nyambura, mtu wa kunyeshewa every time, sio mtu anataka mwavuli. Halo? Bwana asifiwe. Halo? Te Wanjiru. Nĩ indo ici ikoragwo ci njirũ mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana atukuzwe. Lazima utake kujua your name means what. Bwana asifiwe.
Hebu ongea na mtu namwambie mimi niko serious. What is your name? Bwana asifiwe. And meaning of that name ni nini? Huh? Unaona mtu anaitwa Gitonga, lakini ukiangalia Gitonga unashindwa giki no Gitonga kweli? Hii ni madharau. Hata hili jina kuitwa ni madharau. Hata unamuita Gitonga, watu wanaangalia wanafikiria ni mdosi yako hapo. Wanaona mtu mwingine anatokea hapo hasura ingine ya kutoka na huku. Ai! Hebu geukia yule mmekaa na yeye, mwambie kwamba lazima uwe serious na maisha bwana. Mwambie tena. Hebu mwambie tena. Praise the name of the Lord. Haya mafundisho ambayo ninakufundisha siku ya leo, kama utayatilia maanani, mimi nakupatia only 6 months, utakuwa umetokea katika maisha. Amen. 6 months only. Matatizo na shida utazionea kwa neighbor, lakini zitakuwa zimehama kwako, maana umetaka kuelewa, ai, what is going on in my life? Nitakaa nikiwa single mpaka lini? Hello? What is going on? Labda kwenye familia yetu kuna hii spirit ya kukaa mtu akiwa single. Bwana asifiwe. Labda kwenye familia yetu kuna hii roho inasumbua watu. Labda kwenye familia yetu watu hawapati mali, watu hawapati pesa. Taka kujua. Bwana atukuzwe. Wakati Jabez alitaka kujua na akajua, kaambiwa your name means pain. Bible inasema akaamua, from today mwenye kumaliza pain ninaenda kwake. Praise the name of the Lord. Mwenye kuondoa uchungu ninaenda kwake. Mwenye kuondoa matatizo ninaenda kwake. Bwana asifiwe. Bible inasema ya kwamba akaanza maombi. Halo? Akaambia Bwana, naomba unibariki kunibariki. Naomba Bwana uniondolee mabaya. Naomba Bwana unipanulie mipaka. Praise the name of the Lord. Naomba Bwana mkono wako uwe juu yangu. Najua mnasoma mnaona hayo mambo yote. Akaambia Mungu haya mambo yote. Bible inasema verse number 10, Mungu akakubali maombi ya Jabez. Praise the name of the Lord. My brother and my sister, kama utakaa chini ujichunguze na uelewe. Unajua tukilelewa, wengine wetu tulilelewa na wazazi ambao wako na pain za maisha. Wengine tulilelewa na wazazi ambao wako na mastress. Wengine walitulaani. Wengine walituita majina mabaya sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tuhubiri pamoja, uniulizie mwenzako aliitwa nini anakumbukaga jina ya mnyama mmoja. Muulize mamako siku moja aliona umefanana na nini na akakuita. Hebu niulizie mtu ama baba yake aliona anafanana na nini? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ninaulizanga maana hili jina wazazi wengi waliitana. Hebu nione ng'ombe. Ng'ombe kwa church. Bwana asifiwe. Haya, kazi ya ng'ombe ni nini? Kukamuliwa. Utakamuliwa na dunia. Na ukiangalia ng'ombe nyingi hapa hazina kitu. Maana ng'ombe ikipata maziwa lazima ikamuli. Ukipata pesa zinaenda. Hebu ng'ombe zote ziinue mikono tubadilishe hayo majina in Jesus name. Sema kuanzia leo mimi sio ng'ombe tena. Hebu sema na sauti, sema kuanzia leo mimi sio ng'ombe tena. In Jesus name.
Na kuanzia leo ninatangaza, hata ukipata maziwa kusiwe na mtu atakuja na ndoo karibu na wewe. Andũ nĩ akame gũkũ. Hebu uliza mwenzako, una kakitu bwana ama umekamuliwa kwa sababu ya hilo jina? Amen. Ta nĩtuone bunda iria ci gũkũ, punda. Bunda iria ci gũkũ. Niĩ ndĩ ĩmwe, mimi ni punda moja, mimi nishaitwa punda kwanza na mamangu mzazi. Niĩ ndĩ ng'unda ĩmwe. Nĩkĩo muona ngĩkua mĩrigo ya andũ. Ndũra ndeithagia andũ. Nikimaliza kuwasaidia, asante ya punda ni ndĩmanyuĩte na nĩ gwĩtwo bunda nĩ mami. Aliniita punda siku moja. Bunda iria ci gũkũ nĩcioe moko. Ushaitwa punda. Ng'unda ti nyingi, punda sio mingi. Wale waliitwa dogi. Taituona nĩ ngui cigana cigũ. Praise the, sasa angalia. Amen. Wale waliitwa maraya, wezi, mũici ũyũ, kora, uliimba kitu ya mama. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu geukia mwenzako mwambie lazima tuwe serious na maisha bwana. Mwambie tena. Hata kama haongei mwambie asikie na masikio. Praise the name of the Lord. Lazima tuwe serious na maisha. Na kuwa serious ni kutaka kujua hapa nilipo na hii miaka niko nayo, huu ndio mpango wa Mungu kweli? Hiki ambacho niko nacho na hii miaka niliyo nayo ndicho ninafaa kuwa nacho. My God, this is my life. Ama ninaishi maisha ya nani? Bwana atukuzwe. Maana watu wengi kwa sababu ya kutouliza na kutotaka kujua, tunaishi maisha yasiyo yetu na maisha ambayo hayampendezi Mungu. Mi nimekuja kujua ya kwamba Mungu anauchukia umaskini na ufukara. Na mtu hana pesa anachukiwa mpaka na serikali. Hata shetani hatakagi mtu hana kitu. Hebu uliza mwenzako, you have something? Hebu muulize, in your account, you have something in your account? Muongeleshe Kisungu, unajua hiyo ni yangu. Wewe ongea ile unajua. Muulize. Alafu muulize in your pocket, in your kipochipochi. Inaitwa nini? Wallet, your wallet, in your wallet. You have something? Praise the name of the Lord. Kama hauna kitu, jua ya kwamba hata shetani hana haja naye. Hana. Mũndũ ũtarĩ kĩndũ maratwara kũnginya na ngoma, atĩ ona ngoma angĩnyotera na ndũngĩmũgũrĩra soda. Shetani anatakaga hata mkipelekana mũthiĩ mũkĩrĩaga indo icio mwĩ nacio. Akwĩra tũnyue njohi. Amen. Maana shetani anapenda kanywaji. Sasa imagine hauna anything. Mumeenda na hapo umepata makahaba, unawaacha tu bure. Na wamesimama wanajiuza huko na hauna chochote cha kununua. Ai, hebu mwenzako, shetani hataki mtu hana kitu. Amen. Even God himself. Hebu uone hata Mungu mwenyewe. Hebu tuwekee Numbers 23 verse number 15. Numbers inaitwa Exodus. Exodus 23 verse number 15. Exodus 23 number 15. My God. Hii lazima tuwe serious na maisha. Na haya mafundisho mkiyashika. Praise the name of the Lord. Wapendwa, pesa zenu zitatoka kona zote. Ni mnanyita? Sio ya kwamba ni kufanya kazi na bidii. Hapana, sisemi usifanye kazi, but I know my God ata provide kwa ajili yako. Halo? Bora tu uelewe na uelewe ya kwamba mimi ni mtoto wa mfalme, sifai kukaa hivi. Baba yangu ni mdosi. He have ako na kila kitu. Ha?
Inasema ya kwamba utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Ĩ nĩ mũraigua Ngai mahinda marĩa arenda mũndũ arĩe mĩgate? Unasoma Bible? Hebu uliza mwenzako, unasoma pale? Praise the name of the Lord. Unafaa ukule mikate siku ngapi? Ulikula ngapi? Wiki hii umekula mikate siku ngapi? Uliza mwenzako, umekula mikate siku ngapi? Na Bible inasema ukule siku 7. Halo? Na haiongei juu ya ugali, ile si mchele. Tuko pamoja? Hii si mchele, inasema ni mikate. Halo? Kama nilivyokuagiza kwa wakati uliowekwa mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Yaani ukishakumbuka umeokoka kutoka Misri, ni kuwa ya kwamba umeokoka, umekombolewa. Mwambie Farao. Kwa hivyo umetoka Misri, umeshafika Canaan. Ukishatoka Misri unafaa kula mikate. Alafu inasema ya kwamba wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu mikono. Hebu someni. Mikono. Soma tena na nguvu. Uliza mwenzako, do you have something? Praise the name of the Lord. If God mwenyewe anasema, Bible hiyo ingine inasema ya kwamba na kusiwe na mtu atakayeonekana amesimama mbele yangu mikono mitupu. Kusiwe na mtu. Hata Mungu mwenyewe anakataa. Anakataa kabisa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni jukumu lako kutaka kuelewa kwa nini sina kitu. Mnanishika? Kwa nini sina kitu? Ile spirit ambayo imesimama kati kati yako na kupata kitu, uweze kudeal nayo, iondoke, upate kitu. Hata atakusimama mbele za Bwana. Kama kuna mtu ninanenea, seme haleluya. Kama kuna mtu ninanenea, seme amen. Praise the name of the Lord. Today is your day kujielewa na kuangalia hapa nilipo ni kweli ndipo Mungu anataka niwe. Na ukiona mahali ulipo sio mahali Mungu anataka uwe, unafaa uanze kufanya lolote kuchomoka mahali pale. Praise the name of the Lord. Jabez alitumia maombi kutoka mahali pale alikuwa, na alipoomba Mungu, Mungu alikubali. Mungu alikubali maombi ya Jabez. Na sio maombi ya kuambia Mungu nitoe mahali hapa. Ni maombi ya kukatalia mbele za Bwana. Matthew 7 and verse number 7. Matthew 7:7. You Alpha and Omega, I worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. I worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. I worship you alone. You are worthy to be praised. I give you
all the glory.
I worship you Lord.
alone. You are worthy to be praised.
I give you Sema ukishajikusanya na uangalie uone kuna vitu hauna in your life. Praise the name of the Lord. Hello? Haya, soma. Haya, nataka tusome hiyo ya kwanza tu. Ara mahali kumewekwa koma tunaachia hapo. 1 2 3. Haya, sasa ondoa wingi. Weka sasa single. Ondoa wingi. Haya, sema. Nani unaambia? Ni mimi unaambia? Mimi nishaomba. Amen. Hebu sema niombe na mimi nitapewa. Sasa utaomba nini? Bwana asifiwe. Chochote ambacho hauna maishani, Mungu anasema omba nawe. Hebu geukia mwenzako. Haki hii ni serious. Mwambie omba na utapewa. Mwambie tena. Hebu nisukumie kidogo. Wacha aache kukaa kama mstaarabu. Msukume kidogo. Praise the name of the Lord. Mwambie next time usikae na mimi hapa bila kunukia marashi mazuri. Mwambie hiyo harufu lazima ichange. Praise the name of the Lord. Hello. Lazima tukubali ya kwamba haya maisha tulionayo, yes, tuko hapa. Lakini Baba ametuambia tukishajichunguza tufanye nini? Tuombe, tutapewa. Halo? Hatuna pesa, tumekubali. Hatuna manyumba, hatuna magari. Lakini Mungu hasemi ya kwamba twende tukaje, anasema tuombe, tutapewa. Jambo lingine anasema nini? Ati? Kwa hivyo ukishaomba na uone ya kwamba haupewi, unaambiwa ya kwamba hiyo kitu umeomba labda iko tu hapo area, anza kuitafuta. Ni muranyita. Praise the name of the Lord. Brother, ukishaomba Mungu akupatie dada mzuri uoe, Mungu anakwambia sasa fungua macho uanze kutafuta. Si ugoje Mungu akuletee. Dada, ukishaomba na uone ya kwamba Mungu hajakuja, anza kutafuta. Amen. Uko na simu, anza kuuliza watu, hi, how are you? How was your day? Amen. Praise the name of the Lord. Kesho mwambie good night. Kesho kutwa mwambie good day. Hiyo ni message ya kufanya nini? Kutafuta. Amen. Na Bible inasema ya kwamba ukitafuta utapata. Kijana mmoja ndani ya roho sana aliomba na akaambia Mungu, mimi leo atakaingia kwenye huu mlango akiwa wa kwanza ndiye atakuwa bibi yangu. Bwana asifiwe. Na ameomba na amefunga. Ameomba akasahau kutafuta. Praise the name of the Lord. Na kuna watu wako hivyo, wanaomba lakini hawatafuti. Unaomba pesa lakini hutafuti pesa. Tuko pamoja? Unaomba kazi lakini hutafuti. Halo? Unaomba mchumba lakini hebu ambia mwenzako ingia kwenye biashara ya kutafuta kile unahitaji. Mwambie shughuli zako kuanzia leo ziwe za kutafuta. Ndugu ilikaa hapo ikaambia Mungu takaingia akiwa kwanza. Sasa ikawa kijijini watu wamefuga kila aina ya wanyama. After prayers, kuku ndio iliingia ikisema ke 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 ke. Kauliza Mungu, Mungu, hii ni madharau ya aina gani?
Maana ashakula kiapo. Ushika mkono wa mwenzako, mwambie kuanzia leo lazima utafute. Mwambie tena. Aha. Tena. Aha. Ya mwisho. Aha. Yes. Wapendwa, kuanzia leo lazima tukubali kutafuta. Sio kukaa tu hivyo ati unangoja Mungu. Unamgoja wapi? Kama unajua mahali anatoka, si umuraki. Mkutane na huko. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Anayebarikiwa aseme amina. Anayebarikiwa aseme haleluya. Atakayetafuta aseme yes. Tafuta. Na Bible inasema ya kwamba utapata. Hata Bible inasema aliyepata mke mwema amepata kibali mbele za Bwana. Hawezi pata bila kutafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Na wale wanagojea mawaya ikonektiwe, utapata kitu ambacho hakifai. Takusumbua mtu wa mawaya. Kuwa mtu wa kujitafutia. Praise the name of the Lord. Saa zingine kuja na sausage, funga vizuri, patia mtu after service. Bwana asifiwe. Nunulia mtu yogurt. Hello. Bwana asifiwe. Siku hiyo ingine pika malenge ulete, utakula peke yako. Watu walikataa kula malenge. Praise the name of the Lord. Haya, hata makao amekuwekea hapa, kumbe makao unajua hii verse. Na hakai kuijua. Lakini ukiona anajua hii verse, hebu isome uone. Soma. He who praise the name of the Lord. Eti apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kijana, kaa tu hivyo hapo na roho, hauna kibali. Favor. Mr. Alex, praise God. Yeah. If unataka favor, lazima upate mke. Na ndio maana kwenye kiti cha enzi Mungu hataki vijana wasunguke hapo. Wanakuaga na mastress sana. Hello? Na kijana ni fire na baridi. Yaani unaweza kupata tumetoka maombi, ameinuliwa jioni, wanakula mkate na shetani. Maana shida ya kijana ni uamuzi. Anaweza amua saa hii na amue saa hiyo ingine. Nasemi kuwa kijana ni vibaya, lakini angalia Bible. Someni pale, tusome tena. We umetoa hiyo verse. Kwani umepata? Hata kama umepata wacha tusome. Huh? Tulikuwa pale kwa hii ndio verse yetu. Pigieni Yesu makofi mazuri. Hii ndio yetu sasa. Wanayudhi wale mnaongozwa na Pastor Ben, hii ndio yetu. Amen. Na wacha niwaambie, ni makosa makubwa mwanaume kupitisha miaka 27 na hajaoa. Hiyo ni dhambi, unafaa utubu. Unafaa utubu. 27 na hujaoa. Kwani unangojea nini? 27 na hujaoa na unakaa tu hivyo. Hapana, wewe ina gathina wewe. Kuna shida. You have a problem somewhere, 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 somewhere. Amen. Even dada, ukifikisha 21 unafaa uwe na mtu. 21 unafaa uanze kufikiria juu ya mtu na maisha hayo mengine. Kwani wakati utakuja kupata watoto ukiwa mzee, kaguka na ciana. Hata yeye jipange mapema.
Praise the name of the Lord. 27 na hujaoa, niki wetereire? 23, 24, 25, 26, 27, na wewe ni msichana 28. Tunaambia Mungu na kushukuru Mungu kwa sababu ya my happy birthday 28 years. Na una mtu. Praise the name of the Lord. See my friend, kama umekosa kabisa, si ukuje kwa ofisi. Kuja kwa ofisi. Amen. Bwana asifiwe. Maana kabla ya ukuje kuna mwingine alitangulia. Nitakuelekeza. Maana kuna mwingine alikuwa na hata yeye aliniachia ombi kama lako. Kuna haja ya kuomba. Siku moja nilienda Karura, nikapata brother anaombea pande ile na mdada anaombea pande ile, na ombi yao ni moja. Mungu, ninaomba mwaka huu usiishe kabla hujanipatia bibi. Naye yule anaomba, Ngai ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mwaka huu usiishe kabla hujanipatia mume wangu. Hana haja ya maombi. Ni kutafuta huyu umwambie, hebu nyamaza kwanza, sikia maombi kama yako. Halo? Na uelekee area gani? Area hiyo. Bwana asifiwe. Na ukifika area hiyo mtu anaanza kuomba maombi ukizunguka. Si dada amefunga macho. Naanza kusema rama shatara babori mazaya Amerika. Hallelujah. Amerika mwathani Ngai wa Isiraeli. Kũu nĩkuo mũtũrĩre wakwa ũrĩtũra Amerika mwathani. Nĩ ndĩrona John Bush na nĩ athire tene. Bwana asifiwe. Yaani unaongea mambo, amen, yatakayofanya yule mwanadada aache maombi kwanza afungue ati Amerika. Praise the name of the Lord. Unasema ya kwamba my father after my marriage, hallelujah, nchi ya kuishi ni Australia, Australia, Australia. Praise the name of the Lord. Alafu unapeana maneno yote kwa maombi. Niko hapa Bwana ili unichagulie bibi. Dada anataka, anapenda maombi. Dada anakupenda. Dada asikia? Hello. Praise the name of the Lord. Hello. Alafu ukiona amenyamaza, sasa unaacha maombi, unaanza kuimba. Hakuna. Na unaanza kwenda. Dada lazima akufuate. Brother. Praise God. Hello. Hebu inua mkono, sema Jehova nisaidie. Sema tena. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo haya, turudi pale tumalize Matthew 7. Turudi Matthew 7 ndio twende tukimaliza. Nimekwambia ukishika hii ya leo itakusaidia. Amen. Salimia mwenzako mwambie ni makosa na ni dhambi. 27, 28 mtu peke yake. Ai. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu ongea na yeye mwambie tuma watu kwa ofisi. Si yeye, mwambie elekeza mtu kwa ofisi. Na utake kujua maisha ama miaka ya huyo mwingine. Wengine wanasemaga ya kwamba eti mimi sitaoa, ninangojea nipate kitu fulani. Naye Mungu anasema naye ukioa ndio nitakupatia hiyo. Hapo ndipo watu wanachelewa. Bwana asifiwe. Sitaoa nisomeshe brother yangu kwanza. Sitaoa mpaka nijengee mama yangu. Mwenye anakuja labda kukuoa ama mwenye utaoa ndiye mtafanya zaidi ya vile unafikiria. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo vijana walio hapa 28, 27, hiyo roho ishindwe. Amen. Na mpate watu kwa jina la Yesu. Na watu ambao wako serious na maisha. Amen. Arabu inasema ya kwamba mkishatafuta mtaona. Na ukiona ya kwamba hiyo kitu iko ndani mahali, Bible inasema ufanye nini? Bisheni, mtafunguliwa. Praise the name of the Lord. Wacha nikutumie Pastor John kidogo tu. Amen. Sister, tumesema ya kwamba sasa huyu ni John.
Umeshatafuta, umepata. Unatakaga mtu mrefu, mtu ambaye hasimamangi straight. Unajua John anasimama kidogo. Bwana asifiwe. Hasimamangi hivi straight. Halo? Yaani umeangalia unaona ya kwamba sura ndio hiyo, nywele ndio hiyo. Sasa Mungu anasema ya kwamba bisha. Halo? Fanya nini? Bisha. Na ukibisha utafunguliwa. Halo? Kwa hivyo ndio maana ninasema ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu yuwataka tupate. Zingine ziko ndani mahali Mungu anataka tufanye nini? Tubishe. Kwa hivyo mambo ni matatu. Omba, tapewa. Ukiona haikuji, tafuta, tapata. Halo? Arabu akasema tena, bisha utafunguliwa. Mungu akubariki. Amen. Amen. Usalimia mwenzako mwambie tafuta, bisha, omba. Mwambie haya mambo matatu kabla hujafanya, usiteteshe Mungu. Praise the name of the Lord. Sister, usikae hivyo tu. Eti kwa sababu labda mume yule alikuwa wa kwanza, alikufanya madharau, sio alikufanya nini, unasemaga ati wanaume wote ni shetani. Sitaki wanaume, mi nataka Yesu. Hata sisi tuna Yesu na tuna wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tuna Yesu na tuna waume. Si ndio mzee Shirima? Tuna Yesu, una Yesu na una mke. Lakini unapata mtu kwa sababu alivunjwa moyo Kibera, alivunjwa moyo Western, alivunjwa moyo na huko. Sasa anaamua ya kwamba nitaishi hivyo. Huyu ambaye alikuvuja moyo ni kwa sababu before mpatane haukuwa umeomba vizuri, haukuwa umeplant seed, haukuwa umejua kuambia Mungu akujengee kimtu hicho kiwe kizuri. Praise the name of the Lord. Sasa amua, kuna mwingine ambaye ni special na mzuri na Mungu atamleta. Ndasema Mungu atamleta. Wako na ni wengi. Amen. Wadada wote waseme haleluya. Wadada wale wote hawana watu waseme haleluya. Na sauti zenu zimechoka. Ni vile mmechoshwa na hiyo maisha. Praise the name of the Lord. Our God is good. Bible inasema omba, tafuta, bisha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usikae hivyo, na usikae maisha ya watoto, maana kuna wazazi wengine, watu wengine wanakaa maisha ya watoto. Watoto wakikua wataenda zao, watakuacha hapo na paka, na kama huna nyau utaachwa peke yako. Heri aliye na nyau kwa nyumba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama unajua Yesu ni mwema, sema amen. Kama unajua anaweza, sema haleluya. Sema tena haleluya. Praise the name of the Lord. Mimi nitawaambia hivi watu wa Mungu. Mungu ambaye ninamtumikia, huyu ambaye niliwaletea leo, anatamani sana ujijue, ujielewe, ujikubali, umwambie sasa kuja unisaidie. Praise the name of the Lord. Nimeelewa Baba, niko na shida. Nimeelewa haya sio maisha ambayo ninafaa kuishi. Nimeelewa Baba, hapa nilipo sio mahali ninafaa kuwa. Praise the name of the Lord. Nimeelewa hiyo hii si kazi ambayo ninafaa kuwa ninaifanya. Nimeelewa. Eh? Nilikuwa nimeajiriwa kazi kule Luda, huaga ninawaambia hivyo. Eh? Na nikiwa huko siku moja nikaenda kukata fence, na kwa maana ilikuwa refu sana, ikawa sasa ilikuwa ya Bougainvillea.
Bougainvillea kuna vile inashikana na ukiwa na gumboot unaweza tembelea juu ya hiyo fence, wale ambao wanajua. John Buru anajua. Bwana asifiwe. Halo. Kwa hivyo nilivaa gumboot nikaanza kutembea juu ya bougainvillea na kuikata. Nikiendelea kukata nikapatana na ni mahali parefu, unaweka ile ngazi ya chuma, unaweka mbili zikiwa zimeshikana. Sasa niko kule juu kwenda kukata hivi na slasher, nilipata nyuki. Nyuki zimekaa hapo, hiyo ni nyumba ya nyuki. Nikazigoga na slasher, pa! Nyuki zikaniambia, unajionaga ukiwa mrefu sana kama hatukuwezi. Amen. Yaani umetoka huko kwote ukuje utuchokoze. Utajua ufupi. Praise the name of the Lord. Saa hiyo zinasema hivyo na sisikia zinasuguka. Zinasema nyumba yangu na huku kwote. Pa! Amen. Ya kwanza ikaniambia, ya kwanza mshale chwa, ya pili, ya tatu, wacha zinifamie. Praise the name of the Lord. Nikishuka kwa hiyo ngazi nilikuwa nasema Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus. Nilipotoka kaenda nikanunua robe, nikajipaka mwili wote, lakini nilipoangalia mahali pale nikasema, Mungu hukuniumba niwe ninafanya kazi kama hii. Praise the name of the Lord. Ninaomba unibadilishie maisha na unibadilishie kazi. Siku ya leo sikati fence. Mungu alinibadilishia maisha. Pigia Yesu wangu makofi mazuri. Haleluya. Ni kujielewa na unakubali ya kwamba yes, niko chini but nataka kuinuka. Nani huinuae watu kutoka chini? Ni Jehova. Praise the name of the Lord. Nani hutoa mtu kutoka mafumbini anamuinua mezani? Ni Jehova. Nani hutajirisha maskini? Halo? Ni Jehova. Nani huchejia watu kazi? Amen. Wanaotamani maisha mazuri, lazima uwe serious na maombi. Lazima uwe serious na salvation. Na lazima uamue, mahali nilipo sikai hapa tena. Praise the name of the Lord. Na sikwambii uende uvute kazi. Ya kwamba bishop alituhubiria mahali nilipo nisikae hapa tena, nikuone na bag pale. Kama vile Injili ilisema mimi nimeacha kazi. Hapana. Ni uombe na ugojee Mungu akutendee muujiza ukutoe kwa hiyo kazi ukupeleke kwa ingine. Muujiza ukutoe level ya chini ukupeleke level ya juu. Maana watu wengine Injili ni kama haingiangi vizuri kwao. Siku moja tulihubiriwa na pastor akatuambia Sunday kila mtu akuje na mbegu, nitawaombea wote kwenye madhabahu. Watu walikuja na mahindi ya kupanda na maharagwe na mbegu za viazi hata zimetoa nguha. Walikuja na mbegu. Sasa pastor alikuwa anaangalia na anauliza, what is this? Vile ulituambia pastor tukuje na mbegu, mimi nilinunua kilo 2 ya mahindi ya mbegu. Ndio hii. Mimi nilikuja na Bwana asifiwe. Haleluya. Alafu tukahubiriwa kama hivyo nimewaambia kupata mke. Ndugu alikuja na ushuhuda sana. Nilipotoka hapa pastor, nilienda nikatafuta na niko na yeye, nimekuja na yeye leo kwa church. Pastor, neno lilisaidia. Praise the name of the Lord. Pita kwa ile njia inayofaa. Praise the name of the Lord. Wapendwa, si usalimie mwenzako, mwambie watu wako, mwambie andũ mekuo. Haleluya. Inua mkono hivi, patia mwenzako high five, mwambie inuliwa na Bwana, mwambie barikiwa na Jehova, mwambie kuanzia leo maisha yako ya change, mwambie natamani kukuona ukiwa mdosi, natamani kuona ukiwa umeinuliwa.
Mwambie natamani. Na unaposema hivyo unamsalimia. Kama usalimii ulete 1000 hapa. Na kama kuna mokorino huku asalimianagi, asalimiane. Bwana asifiwe. Nitamuombea after service. Nimtakaze hiyo mikono. Salimia mwenzako, mwambie lazima uinuliwe wewe. Mwambie tena. Mwambie nimekataa uishi maisha ya chini tena. Mwambie ndio maana ukakaa hapa, ndio nikunenee. Haya, shika yeye mkono vizuri, shika, shika. Make sure umeshika mkono wa mtu. Finya kidogo, mwambie uombe. Finya vizuri, mwambie tafuta. Hiyo ingine ni na tumeambia wadada wabishe na nini? Na message. Na wadugu wabishe na nini? Na message. Praise the name of the Lord. Hata mimi ukitaka tushikane sana, si uchukue namba yangu. Saa zingine unanitumia ka message. Unabisha moyo wa mchungaji. Praise the name of the Lord. Unanitumia ka M-Pesa. Nizoee kuona hiyo jina yako. Kitu ile sitaki unitumie ni credit. Amen. Tafadhali naomba usiwahi nitumia credit. Geukia mwenzako mwambie simu ya pastor huaga imesimamiwa na Jehova. Amen. Yangu usiwahi tuma credit by the way. Amen. Mungu huaga anailipia full month. Amen. Nikianza kupiga simu ninapiga kuanzia tarehe 1 mpaka 30 na haishangi credit. Mungu huaga ameiweka. Hata niingie YouTube, hata niende wapi. Hebu geukia mwenzako mwambie hii pesa ya credit si umtumie akunywe soda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Inua mkono sema Jesus. Tena. Tena. Ya mwisho. Hallelujah. Naona mambo yakibadilika.
Badilika kwa wema wako,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako.
Jipe jina, jipe jina.
Naitwa mbarikiwa,
Jipe jina, jipe jina.
naitwa mbarikiwa.
Naona mambo yakibadilika.
Yabadilika kwa wema wako,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako.
Jipe jina, jipe jina.
Naitwa mbarikiwa,
Jipe tena, jipe jina.
naitwa mbarikiwa.
Mambo, mambo yabadilika.
Mambo yabadilika,
Mambo, mambo yabadilika. Ona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako.
Jipe jina, jipe jina.
Naitwa mbarikiwa,
Jipe jina, jipe jina.
naitwa mbarikiwa.
Amen. Praise the name of the Lord. Nikimalizia hii fundisho nitasema hivi. Haijalishi vile ulivyo, maisha haya yanaweza yakabadilika. Amen. Hakuna eti ya kwamba uko chini ya kwamba Mungu hawezi akafika pale na kukuinua. Anaweza. Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa hauna chochote, lakini Mungu anapeana mpaka wa leo. Kuna watu leo kabla ya jioni watakuwa na magari na ni Mungu atakuwa amewapatia. Kuna watu watakuwa na pesa na ni Mungu atakuwa amewapatia. Praise the name of the Lord. Na ujue Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Hebu mtu ambaye uko hapa na unajijua, tumesema jambo la kwanza ujijue, ujielewe. Amen. Na ukubali ndio uweze kuamua from today mimi nitachomoka hapa. Kama unajua uko hapa na hauna hata sadaka na hujui hata utafanya nini. Bwana asifiwe. Halo, mtu asimame huyo ambaye anajijua, anajielewa na akuje hapa bio. Hauna hata sadaka. Amen. Hata hujui utafanya nini. Haya, sasa angalia, nimesema mtu afanye nini?
Asimame na akuje hapa mbio. Wenda ukae chini, haukushika vizuri. Amen. Praise the name of the Lord. Huyo atulie tu. Nani anaweza tii neno la nabii? Uko hapa hauna na hata ujui hata kutaenda namna gani. Dakika 1 nikuone hapa. 1 ni yeye tena, hakuna mwingine. Sasa angalia, the problem ni mtu kukosa kujijua, kujielewa na kukubali. Amen. Hebu geukia mwenzako mwambie, nionyeshe pesa ambazo uko nazo. Halo. Sasa huyu ambaye amejijua na amejikubali. Amen. Hebu uone saa hii tu, uone vile Mungu anabadilisha mambo. Na si kulinga, ni kwa sababu anajijua, amekubali na amejielewa. Amen. Ikadaigira muhuko wa magana. Wacha nirudishe hiyo. Nimeingia mfuko ya mamia. Unajua ukitajirika kila pesa inakaa mahali pake. Amen. Wacha niingie hii ingine. Bwana asifiwe. Kujifahamu na kujikubali. Praise the name of the Lord. Sasa hii mpaka mama Esther anaangalia koragwo na mafesha. Amen. Kwa sababu yake kukubali na kuchukua hatua eishio. Jipe jina, jipe jina. Oh, jipe jina, jipe jina.
Naitwa Mbarikiwa,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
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 Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako.
Jipe jina, jipe jina.
Naitwa Mbarikiwa,
Oh, jipe jina, jipe jina.
naitwa Mbarikiwa,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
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 Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako.
Jipe jina, jipe jina.
Naitwa Mbarikiwa,
Jipe jina, jipe jina.
naitwa Mbarikiwa,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako.
Jipe jina, jipe jina.
Naitwa Mbarikiwa,
Jipe jina, jipe jina.
naitwa Mbarikiwa,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako.
Jipe jina, jipe jina.
Naitwa Mbarikiwa,
Jipe jina, jipe jina.
naitwa Mbarikiwa,
Jipe jina, jipe jina.
naitwa Mbarikiwa.
Mambo,
Mambo yabadilika,
mambo,
mambo yabadilika,
naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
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 Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako.
Jipe jina, jipe jina.
Naitwa Mbarikiwa,
Jipe jina, jipe jina.
naitwa Mbarikiwa,
Mambo,
mambo yabadilika,
mambo,
mambo yabadilika, Yabadilika kwa wema wako,
Ndaona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
Ndaona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
Ndaona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako,
Naona mambo yakibadilika.
yabadilika kwa wema wako.
Jipe jina, jipe jina.
Naitwa Mbarikiwa,
Jipe jina, jipe jina.
naitwa Mbarikiwa.
Haleluya. Sasa angalia, kuna mtu labda amekaa hapo amekataa kutokea, na nimehubiri Injili na nikakwambia leo hii Injili Mungu amenituma kwa sababu anataka kubadilisha maisha ya mtu. Praise the name of the Lord. Sasa mtu anakaa pale anasema mama yake ikawa ingeubira, afadhali ningetokea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Baba, unajua kunifurahisha.
Baba, umenifuta machozi, ndio umejua kunifurahisha.
Na kweli ulikuwa unalia. Alikuwa analia.
Baba, nitakusifu milele.
Imba tena.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Ndio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Baba.
Umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Amen. Amen. I have a father who never ever fail me.
I have a father who never ever fail. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages will never ever fail.
Amen. By the way, hebu ambia hawa watu umetoka wapi? Kwenu ni wapi? Kunaitwaje?
Kwetu ni Kakamega Western.
Yaani Kakamega Western, mtu anakuja kusubukia Kiambu. Lakini Mungu anamsimamisha madhabahu ya Kiambu. Na we ni kabila gani?
Mimi ni Mjaluo.
Ye ni Mjaluo. Yaani imagine watu wa baba. Praise the name of the Lord. Azimio iko hapa.
Baba, unajua kunifurahisha.
Baba, umenifuta machozi.
Umenivuta machozi.
Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Amen, amen, amen.
John Boro, muonyeshe mahali mtu akiwa na pesa anaendanga kuhesabia. Ndio masaa ya tithe, alete tithe ya hiyo pesa ambayo amebarikiwa nayo. Na kama kuna mambo yake ilikuwa imekwama, si imekwamka? Mumejua vile ninawaambia ni ukweli. Haya maisha yanaweza yakabadilika. Bora tu
Ujijue, ujielewe
na ukubali.
Sasa kuna mtu hapa, kwa sababu watu watasema nini, ameachwa tu pale,
na ni mama, hana pesa ya watoto, hata pesa ya nyumba hana, hata hajalipa nyumba, na amekaa tu hapo. Salimia mwenzako, mwambie wakae tu.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Umemuona nani siku hii ya leo? Nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana,
nimemuona Bwana,
nimemuona Bwana anapendeza.
Tukae, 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 tukae. Amen, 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 amen.
Praise the name of the Lord. Hey, hebu geukia mwenzako, ongea naye kidogo, mwambie siku ingine ukisikia neno mwambie afadhali kuchomoka. Amen. Mwambie wachana na watu. Praise the name of the Lord. Wachana na watu. Hakuna kitu kingine watu wanaweza wakafanya ni kuongea tu. Uketi usimame, wataongea. Si afadhali waongee na mambo yako iwe sawa? Tulianza kusema nini? Wanaukoma waliamua na ukoma wao, tutasonga. Mtumishi ameamua na ukoma wake akasonga, akaja polepole. Nikamwambia ukusikia vizuri, rudi. Mara ya pili amechomoka. Amen. Mpaka we ukaguzwa. Imagine mpaka ukaguzwa. Hebu wekelea mkono hapa, sema Bwana guza wengine kwa ajili yangu, maana mimi nimeguzwa kwa ajili ya huyo, na wewe guza wengine kwa ajili ya maisha yangu. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Praise the name of the Lord. Ni wakati mzuri kwanza tumtolee Bwana sadaka na fungu zetu.